Watu ambao wanashiriki kwenye sherehe ya Tshabalala basi ni wengi na mashuhuri. Huwezi kumsahau Mwijaku bwana, msemaji ambaye anakuja kufuta na msemaji Simba brother, ni aje?
Niombee dua zako ziko za kheri inshallah.
Inshallah. Ongea Mo.
Hapana.
Umeona leo alivyocharuka Mo?
Kawaida vijana tunashinda, ukishinda kwenye mtandao unaona vitu vinavyoendelea.
Familia ya wanandoa leo rasmi na ameweza kusaini na umekuwa shahidi mtu ambao umeweza kufika hapa kumsupport. Hatukujua combination yako naye kama utaweza kufika hapa kumsupport leo, lakini tumekuona wengi ambao tulitegemea watafika hawajafika, lakini wewe uko hapa. Mshauri kitu, mwambie mdogo wako kuhusiana na ndoa, maana ushatangulia hapa.
Kwanza namshukuru kwa heshima alionipa ya kunialika. Aliniambia bwana naoa Masjid Maamur, naoa siku ya Ijumaa baada ya Isha. Nikaambia inshallah nitajitahidi kuwepo, na nimejitahidi, nimekuwepo. Kikubwa tu mimi nimwambie alichokifanya, amefuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Mtume anasema an-nikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni sunna yangu na mwenye kuifuata atakuwa na mimi, asiyoifuata hatakuwa na mimi. Kwa hiyo ametekeleza nusu ya imani ya dini. Wanasema nusu ya dini kwanza, ukishaingia ndani ya ndoa basi pale mitihani inaanza pale, ndio nusu ya imani kuelekea Firdaus. Kwa hiyo nimwambie tu ndoa ina mitihani mingi, ndoa ina mitihani mingi. Ameamua kuoa basi ahakikishe kuwa ndoa yake yeye na mke wake, anamsikiliza mke wake, aache kusikiliza watu wa pembeni, aache kusikiliza marafiki na atenge muda kwa sababu ya mke wake. Sisi wengine tumedumu ndani ya ndoa kwa sababu tulimeamua maisha yetu ya ndoa ni mimi na mke wangu, tatizo ni mimi na mke wangu. Mtu wa pembeni anakuwa ni rafiki tu, lakini sio mshauri wa ndoa yako. Ndoa unaijenga wewe mwenyewe, unaibomoa wewe mwenyewe. Kikubwa lazima azingatie upendo, atenge muda kwa familia. Hilo ndio kubwa. Unaweza ukawa bize, wachezaji wa mipira wanaweza akacheza mpira kwa bize, lakini lazima anapata off, anapata muda kurudi nyumbani, basi atenge muda na mkewe, aache mambo ya marafiki, washikaji, wana nafasi zao, lakini sasa hivi muda wake mwingi autenge sasa kwenye familia yake, kwa sababu ndo mke huyu ndo rafiki yake. Mke anakuwa rafiki yako, anakuwa mshikaji wako, mke ataka kuongea ombea na mke wako. Kwa hiyo washikaji wape muda mchache, lakini muda mwingi mpe mkeo.
Mke na familia. Leo uko msikitini, ni nyumba takatifu, nyumba ya ibada. Kuna wale watu baada ya wewe press yako ya jana wanasema bwana, Mwijaku anatafuta attention, Mwijaku anatafuta tu uchonganishi, Mwijaku anatafuta. Hebu ongea kitu kutokana na haya maneno. Najua na wewe mwenyewe umeyaona. Uko leo nyumba takatifu, nini ambacho utakifanya labda ukipata nafasi Simba? Hebu tuambie kitu. Tunaamini utaongea ukweli kwa sababu uko kwenye nyumba takatifu.
Unajua kila kitu kina wakati, kila jambo na wakati, na kila jambo linatokea kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu akifanikisha kitu, akitaka lake litimike, litatimia. Na hata sitajua kama likitokea nitafanya nini, kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Mimi nilichokifanya sijatafuta kiki nimechofanya. Mimi kama mshabiki wa Simba, mpenzi wa Simba, nilijibu hoja ambazo niliziona zimezungumzwa, mimi nikazijibu. Kwa hiyo nimezijibu kama mimi. Kama shabiki wa Simba, shabiki yote mwingine wa Simba anasimama akajibu. Kwa hiyo mimi naipambania rangi nyekundu. Kama mshabiki mwanachama hai, kwa hiyo naipambania timu. Sina njia yote nyingine, naipambania timu. Hicho ndio kikubwa.
Mbona leo Mo amemunfollow Nasibu eh?
Of course unajua binadamu tuna vitu viwili, kila mtu ana personal interest. Yaani wewe kama mimi ukiwa unataka kuniharibia brand yangu, unataka kuniharibia uwekeze kitu changu nilichokitengeneza, huwezi kuwa rafiki yangu. Lazima ni unfollow. Umeona? Kwa hiyo ni binadamu Mungu ametumba hivyo. Wala usimuone mtu tofauti, usimuone labda huyu ananichukia, hapana. Katika kujiweka mbali, kuepusha misuguano, kuepusha mivutano, ameona bora akae pembeni naye. Unajua mtu ukimunfollow, ukikaa naye pembeni, unapunguza ukaribu, japo huwezi kuconcentrate na mambo yako. Kwa alichokifanya ni kuconcentrate sana kwenye mambo yake. Na sio dhambi, sio lazima mtu akufollow, kuku unfollow ni jambo la kawaida tu.
Hebu washauri watu watano ambao wanataka waoe sasa, watano.
Watu watano watakaoe bwana, washikaji wengi sana, washikaji wengi nataka waoe, lakini ikitokea swaiba wangu wa karibu sana akioa, ndugu yangu mmoja anaitwa Hussein Azizi Nyumba. Huyu bwana mimi ni swaiba wangu, sio maarufu, rafiki yangu sana. Akioa huyu nitafurahi sana. Yaani siku moja akisema anaoa nitashukuru sana, kwa sababu namtakia kheri, tayari ana mtoto, ana mpenzi, lakini hataki kuoa. Kwa hiyo akioa huyu mimi nitafurahi sana.
Nashukuru kwa mjako kwa muda wako. Tunaenda na wewe? Twende basi.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Kuanzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.